Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu zangu, nikukaribisheni tena katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, katika kukumbushana lakini na kufundishana masomo ambayo ni mujarrab, masomo muhimu sana kwa ajili ya kuweza kujisaidia katika maisha yetu sisi, jamaa zetu, ndugu zetu na watu kwa ujumla, hali ya kupata na kutarajia radhi kutoka kwa muumba mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kichwa cha habari cha somo cha darasa letu ya leo, kuwa uchawi wowote ule ambao umezikwa nyumbani au sehemu ya biashara. Kuna mwingine ana biashara yake, anafanya biashara, lakini mtu akaja akafanya sihiri, akafanya uchawi katika ile biashara, biashara ikawa haiendi. Unaona? Pana vitu vimetupwa pale tayari, kashatupwa vitu, biashara haziendi, hazitoki. Basi leo tunafanya tiba na tunasoma somo la tiba, namna ya kuweza kuiua ule uchawi ambao umetupwa mahala papo. Au inawezekana nyumbani watu walikuwa wanaishi vizuri, lakini mwisho wa siku watu wanaumwaumwa. Kuna mwingine karogwa, yeye karogwa, alafu sehemu anayoishi pia imepigwa vitu. Kwa hivyo ni kwamba hata akijitibia mwili wake, lakini akirudi nyumbani kwake tu, ameenda kwa mtaalamu labda akaenda kufanyiwa tiba, anarudi nyumbani, akiingia tu nyumbani, basi maradhi ndio naanza, basi pale nyumbani yenyewe pameharibiwa. Sasa hapa nyumbani hapa, kabla hujaenda kufanya tiba au umeenda kufanya tiba, hapa nyumbani padhibitiwe. Pengine pana vitu ambavyo vimetupwa hapa, basi uweze kuviua, uweze kuviondoa hivi vitu, alafu ndio ukafanye tiba, ili ukija. Maana kuna mwingine nyumbani kwake pamefanywa vitu, maana yake hata akienda kufanya tiba, akiingia tu tayari vile vitu vinamrudia, maana yake viko pale nyumbani. Kwa hiyo namna ya kuweza kuharibu na kusambaratisha uchawi ambao umezikwa mahala pa nyumbani, hali kadhalika. Lakini pia na tutasoma somo katika nukta hiyo hiyo, somo la kuharibu na kutengua uchawi ambao upo katika mwili. Kwa mfano, kuna watoto wadogo, mtoto anaweza akawa analia tu, mtoto akawa mwingine anachelewa kutembea, mwingine anachelewa kuongea, mwingine akili yake inakuwa anakuwa, lakini akili yake ile ya kuzaliwa sio. Wachawi tayari washamharibu kwa namna moja au nyingine. Kwenye mwili wake huyu kuna athari ya uchawi imewekwa. Kwa hivyo ule uchawi ndio unaomfanya mtoto hana maendeleo. Au wewe mtu mzima, afadhali hata mtu mzima utajihisi kwamba siko sawa, lakini mtoto unaweza ukamwona tu hayuko vizuri, ananyongea maskini, hayuko vizuri, kumbe kuna vitu anavyo, kuna vitu ambavyo anavyo vinavyomuumiza, vinavyokumpaza, kuna vitu ambavyo vinavyomsumbua, lakini hawezi kuzungumza au kutamka kwa namna moja au nyingine. Sasa ukishamgundua tu mwanao, hapana, dalili hii aliyokuwa nayo, mwenendo huu aliokuwa nao si mwenendo ambao alikuwa nao kabla ya sasa, basi huyu ana sihiri. Sawa? Kwa hivyo namna ya kuweza kutengua. Kwa hiyo ndio masomo ambayo leo inshallah katika somo letu tutadili nayo, kwa sababu wengi sana walikuwa ni wenye kulalamika juu ya hilo jambo. Kuna ndugu yangu mmoja akanipigia simu kutoka nchi ya Tanzania, katika visiwa. Wallahi Mwenyezi Mungu amstiri mgonjwa wake. Akanielezea sana kwamba wametembea sehemu nyingi sana kuenda kufanya matibabu, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamepoteza hela nyingi sana, lakini na mali nyingi sana zimetoka, lakini mwisho wa siku ni kwamba mafanikio yamekuwa ni madogo sana, au pengine hata hayo mafanikio madogo hayakupatikana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wamekaa tu maskini wa Allah, wanaugulia tu. Basi nikampa njia na mapito, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia ameenda vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, wachawi hawana huruma, anakustopisha wewe kwanza katika shughuli zako, wewe mwenyewe anakutia maradhi ili usiweze kufanya jambo lolote katika harakati tahadiyati za kutafuta maisha. Kwa hivyo iko hivyo. Sawa. Maana yake wewe ukishakuwa mwili wako haupo sawa, basi kila kitu lazima kitasimama. Sasa darasa hii ifuatilie, itakusaidia wewe au moja katika ndugu yako ndani ya nyumba yako, familia yako au jirani. Ukimsaidia utapata thawabu nyingi sana mbele ya Allah. Usipende kupata malipo ya kidunia. Malipo ya kidunia ni machache na ni madogo, mwisho wa siku yataisha. Kwa hiyo taka fadhila na malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa moja kwa moja tunaingia katika somo, ikiwa sihiri au uchawi. Maana tunaposema sihiri ni Kiarabu, tunaposema uchawi ndio Kiswahili. Sawa? Kwa Namna ya kutoa uchawi ambao umezikwa kama umetupwa kama ni nyumbani au ni sehemu ya biashara yako. Uchawi ambao umetupwa sehemu ya biashara yako au nyumbani kwako, namna ya kuutoa kwake. Lakini pengine pia hata shambani, kwa sababu kuna mwingine analima mazao. Allahu akbar, kuna watu wana dhambi. Yaani unalima mazao, nalima umepakana na mtu jirani yako, mazao yako pale shambani kwako wewe, mazao yanaota vizuri, unaona eh? Lakini yanakuwa yako vizuri kabisa, kama ni mahindi mathalan au maharage au kitu kingine unaona kabisa hapa Allah akijalia nitakuja kupata vitu vingi sana, nitakuja kupata mahindi mengi sana kwenye kuvuna, au nitakuja kupata maharage mengi sana, au nitakuja kupata mpunga mwingi. Yani uko vizuri kabisa katika kukua, lakini kwenye kuzaa unazaa katika hali ambayo sio, unaona, tofauti na vile alivyoota, lakini na ule ukuaji kwenye kuvuna, mtu anakuta anavuna mahindi kidogo sana, watu tayari washafanya uchawi pengine unaona wengine kashakopera, yani vitu kama hivyo. Sasa namna ya kudhibiti hii hali katika shamba lako pia. Kwa hiyo ni dawa ambayo inabatilisha au inafuta na inaua namna ya uchawi wote ambao umezikwa au umetupwa katika shamba, nyumbani au sehemu ya biashara. Kwanza kabisa jitahidi upate majani ya mpamba. Majani ya mpamba, yani pamba zile, pamba hizi ambazo ni maarufu zinajulikana. Mti wake sasa mti wake majani yake huo mti mpamba zinalimwa tu sehemu mbalimbali. Kisha tafuta upate majani ya mbuyu. Mbuyu ni maarufu, ndio katika miti mikubwa kabisa mti wa mbuyu. Tafuta mbuyu. Mbuyu una siri nyingi sana pia. Tafuta majani yake sasa yalichukua. Kuna mti unaitwa mbono kaburi. Mbono kaburi huu hapa ndio mbono kaburi, na huu hapa ndio mbuyu, na huu hapa ndio mpamba. Kwa hiyo miti hii hapa hii unachukua majani ambao mbono huu unapatikana asema unapatikana makaburini mara nyingi, mbono kaburi unaitwa. Sawa. Alafu pia chukua majani ya kivumbasi. Kivumbasi kile kinachonukia kile ni hatari sana, na ipo siku inshallah Allah akituwezesha tutakuja kutoa somo lake tu hicho kivumbasi. Kwa hiyo unachukua kivumbasi hiki majani yake, alafu chukua majani ya mnyonyo, wengine wanaita mbarika. Unachukua majani yake mnyonyo huo hapo, chukua majani yake changanya pamoja. Alafu chukua jani moja tu la mshubiri, jani moja tu la mshubiri pia unalichanganya katika orodha. Sasa ukishayapata yote haya majani, yachanganye na uyasage au uyatwange sehemu moja, ili uweze kupata juisi yake, maji yake iliyokuwa safi kabisa. Dawa hii kwa asiyejua naona ya kiepuzi kabisa, lakini dawa ambayo ni hatari, ni hatari sana. Dawa hii inapokuwepo mchawi hapinduki. Dawa hii inapokuwepo mchawi wa aina yoyote au uchawi wa aina yoyote, sehemu hiyo haupiti. Na kama mchawi ushatupa sehemu, basi una sehemu hiyo ambayo ipo dawa hii, hapo hapo uchawi huo unakufa kabisa kabisa, na uchawi huko haubaki hata athari yake. Hakika ni dawa hatari sana hii. Kwa hivyo ikiwa ni nyumbani, basi utachukua yale maji, utakuwa unayamwaga mwaga sehemu ile ya nyumba ile, unayamwaga mwaga sehemu ile ya nyumbani, mwaga mwaga pale mote kabisa. Na kama ni sehemu ya biashara kadhalika, baada ya kufunga biashara yako, mwaga mwaga sehemu yote, kisha funga mlango wako, toka. Afu baada ya hapo sasa tengeneza dawa zako za mvuto. Sawa sawa, maana yake ukitaka kutengeneza dawa za mvuto, kwanza safika, kwanza uwe safi. Sasa kama kuna athari itoe, maana yake unaweza ukatumia dawa. Kuna mwingine akwambia mimi nataka mvuto, anatumia mvuto, kumbe yeye mwenyewe mwili wake hauko sawa. Kwa hiyo unatumia kwanza mwili wako uwe sawa, ukishakuwa sawa tayari ndio unaweza kutumia dawa sasa ya mvuto. Kama sehemu ya wateja, ndio tengeneza dawa sasa ya kuvuta wateja. Maana yake ni sawa sana mtu ambaye ananuka hajaoga, ana mwezi mzima ananuka vibaya, nguo zake chafu chafu, alafu nguo zinanuka, alafu uchukue perfume upake juu yake. Hivi kweli kutakuwa na manukato? Hapo patakuwa na kero. Yani hapo manukato yale yanabadilika na kuwa mabaya sasa. Sio, yani hayawezi kunukia isipokuwa yatakuwa ni kero.
Yaani ndio utazidi kunuka vibaya sana. Kwa hiyo kitu kibaya na kitu kizuri haviwezi kukutana. Kwa hiyo safisha kwanza ile athari ya uchafu na sihiri, na ndio maana tunaambia hata wale ambao kuna mwingine ana jini mahaba mathalani, ashqi, kwa sababu jini ambaye ametawala ulimwengu, yani watu wengi sana wameathirika. Afu mtu huyo huyo anakuambia bwana, mimi nataka dawa ya mvuto, kumbe mwenyewe ana athari. Kwanza tibia tatizo, afu ndio uchukue dawa ya kuweza kufanya mvuto. Hapo shekhe ndio utakuwa hatari sana. Kwa hiyo kama ni shambani pia utatengeneza nyingi sana, alafu utakuwa shamba zima unakuwa ni mwenye kulimwagia, unamwagia mwagia ile shamba sawa. Alafu chukua Ayatul Kursiyu, unaiandika Ayatul Kursiyu kwa herufi moja moja, herufi moja moja, alafu na taratibu tunakuwa vinne, viwili vinne, una vitano inakuwa tano, moja unaichimbia katikati, nyingine unazichimbia pande nne. Shamba lako huyo mchawi hata kama aje na baba yake na bibi yake hawawezi kufanikiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hii ni kinga kubwa sana kuwa pia katika nukta hiyo hiyo, namna ya kutoa uchawi na kusambaratisha na kuua kabisa uchawi, pengine utoke uende ukamrudia aliyeuleta uchawi huyo huyo, basi angalia, fuata kiboko ya njia hii hapa hii. Allahu Akbar, hakika itakuwa ni matata sana. Kwa uwezo wa Allah utaona maajabu, na kwa hali ukifanya katika mpangilio ule ambao uliowekwa utakaowekwa hapa tutakaoelezea, wallahi wa billah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona namna hali itakavyobadilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umelogwa na uchawi uko ndani ya mwili wako, yani unakusumbua na unakula ndani ya mwili, nenda kachimbe mizizi ya mnazi mwekundu. Alafu pia tafuta mzizi, yani tafuta mnazi mweusi, chimba mizizi yake. Mzizi mwekundu, yani mnazi mwekundu mizizi yake, na mnazi mweusi mizizi yake. Ichimbe hiyo mizizi, ichemshe kwa pamoja, kisha tumia kwa muda wa siku 7. Halafu chukua mzizi wa mbaazi, uchukue mzizi wake, alafu ikate kate vipande viwe 7. Mbali na mizizi ile ya mnazi, yani hii inajitegemea, lakini utaitumia yote kwa wakati mmoja. Kwa maana njia ni ile ile, utatumia kwa muda wa siku 7, isipokuwa tu utatofautisha muda kidogo. Ukishaichukua mizizi hii ya mbaazi, ukishaichana vipande pande 7, yani vibanzi viwe 7, kisha iweke jikoni, ichemshe pia ichemke. Ikishachemka tayari upoe, kuwa unakunywa asubuhi kikombe, mchana kikombe na jioni kikombe kwa muda wa siku 7. Na wakati huo hayo hayo maji uliyochemshia dawa hii unatakiwa uyachanganye na kombe la aya hizi. Utaiandika hii kombe hii, alafu utakuwa ni mwenye kunywa nayo, yani maji yake unakuwa ni mwenye kuchanganya na ile mizizi, alafu unakuwa ni mwenye kunywa kwa pamoja. Kombe yenyewe ndio hili hapa. Maneno haya bismillahir rahmanir rahim unaiandika kwa zafarani, kisha unayeyusha kwa maji hayo ambayo umechemshia hiyo mizizi ya mbaazi. Utaandika kama ilivyo hapo, bismillahir rahmanir rahim, hala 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 ala. Utaandika haya mara tatu kama ilivyoandikwa hapo, thalatha mara au marati, yani thalatha marati, utaandika mara tatu. Sasa utaandika hivyo hivyo bismillahir rahmanir rahim, hala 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 ala. Sasa sawa, afu utaandika bihaqi likulli naba'in mustaqarrun bihaqi nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Unarudia tena bihaqi likulli naba'in mustaqarrun bihaqi nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Unaandika mara tatu. Ukishamaliza hapo, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ushamaliza tayari, kombe lako limekamilika, lihifadhi sehemu nzuri kabisa, unakuwa ni mwenye kunywa kwa muda wa siku 7. Wallahi utaona maajabu. Sasa basi, namna ya unywaji, jitahidi kabla hujala chakula kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 unakuwa ni mwenye kunywa hii dawa. Kwa maana kwa mfano asubuhi ukiamka asubuhi kabla hujanywa chai, Yaani kabla ya kunywa chai dakika 15 20 mbele unakunywa dawa hii. Dawa inaenda kupambana haraka sana. Wakati ule ambao ukinywa dawa hii ndani hakuna kitu, basi dawa inafanya kazi kwa haraka na inaenda kuzunguka katika mzunguko wa damu na mishipa ile, inaenda kupambana na yale maradhi kwa muda mfupi sana, utaona hali yako iko vizuri. Sawa? Kwa hiyo unafanya hivyo, afu unatulia, baada ya muda unakula. Muda tena mwingine hivyo hivyo kwa muda siku 7. Wallahi wa billahi wa tallahi, namwapia Mola wangu ambaye amenyanyua mbingu na ardhi, siku ya Kiyama ataenda kutukutanisha na kutuuliza. Maana haya mambo takiwa uwe na nia na uwe na imani. Wallahi ukiwa na imani kila kitu utaona kitakuwa vizuri sana. Sawa? Yani utaona mabadiliko ni makubwa. Kwa hiyo fanya hiyo ndugu yangu, wewe uliotabika na maradhi yamekusumbua, basi mtafute mtu, utafuta mwenyewe kama uwezo unao, kama huna mnunue hata mtu aweze kukuletea hivi vitu huu unavitengeneza, utakaa sawa na utaendelea na shughuli zako za kawaida. Na nukta ya tatu katika namna ya kutoa sihiri ndani ya mwili. Sasa namna ya kutoa sihiri iliyopo ndani ya mwili wa mtu. Wewe una sihiri iko ndani ya mwili wako. Sasa njia ya tatu katika nukta ya tatu katika somo letu la leo hili la kutoa sihiri na kubatilisha sihiri, basi unafanya njia namna ifuatayo. Utachukua zafarani, utaandika sura hii sura ifuatayo, alafu pia utakuwa ni mwenye kutumia kwa kunywa na kujipaka mwili mzima kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni kila siku. Utaandika sura hii hapa, qul huwallahu ahad. Sawa, utaandika qul huwallahu katika mpangilio, qul huwallahu ahad, Allahu samad, i wallahu, i wallahi, i wallahi, lam yalid wala lam yalid, la wallah, la wallah, la wallahi, la wallahi, walam yulad, la wallahi, la wallahi, la wallahi, walam yakul lahu. Sawa, la wallahi, la wallahi, la wallahi, la wallahi, kufuwan ahadun, i wallahi, i wallahi, i wallahi. Sasa utaandika namna hii, namna hivi hivi kwa mpangilio huu utaandika mara 7. Afu utaandika hii inasema rabbana kshifa anna al'adhaba inna mu'minun. Sasa mpaka hapa, afu utaandika Allahumma bihaqqi Jibril, maana yake Mwenyezi Mungu kwa haki ya Jibril, wa Mikail na Mikail, wa Israfil na Israfil, wa Israil na Israil, Allahumma khruj kullu maradhin, Mwenyezi Mungu, maana yake ndio hivyo Mwenyezi Mungu toa kila maradhi, toa kila maradhi au maradhi yote kabisa yatoa ya Rabbi. Sawa, Allahumma khruj kullu maradhi, kila maradhi yatoa ya Allah. Kullu shaitani, kila shaitani ambaye yupo katika mwili wa huyu atakayekunywa dawa hii, kama ni wewe, toa kila maradhi na mashaitani ambayo yupo kula, kullu sihiri, kila uchawi. Sasa kullu nafsi, kila na nini nuksi, kullu shari, kila shari, kullu jini, kila jini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallim. Unaandika hii shekhe wangu, ndugu yangu, katika iman. Kwa hiyo utaona mafanikio, afu utakuwa ni mwenye kunywa haya maneno na ni mwenye kutumia kujipaka mwili mzima. Huo uchawi hata kama ulitumwa na nani, kwa uwezo wa Allah, au kama ni jini ndio analeta athari au ametuma jini kichawi, basi kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Ndugu yangu, ndugu zangu, ni kuombeni, nilikusudia nitoe masomo na somo la kubatisha kesi, lakini nahofia kwamba darasa litakuwa na somo litakuwa refu sana. Kwa hivyo naombeni somo la kutoa kesi nitalileta katika darasa ijayo. Kwa hiyo nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia na kucomment. Ujumbe chini ya video ni kitu muhimu sana, unanifanya mimi pia nipate moyo, lakini pia na kuweza kutoa vitu vingi, yani kunipa moyo. Kwa hivyo nakuombeni ushirikiano wenu. Wallahi Allah amani yake iwe kwenu, na wale ambao wote wenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi, awapunguzie maradhi, awaondoshie maradhi ili waweze kuendelea na shughuli zao. Na dawa hizi basi insha Allah Mwenyezi Mungu zitilie wepesi na uzito, ili mja wako yoyote atakayezitumia basi na akazitumia kwa kula, basi ya Allah na kuomba Mwenyezi Mungu kwa rehma zako, kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa utukufu wa Qur'ani, basi aweze kupona papo kwa papo insha Allah, kwani kwako wewe hakuna kinachoshindikana.
Ya Rabbi, tunakuomba utujalie mafanikio na utufungulie mambo yetu. Na kuombeni ndugu zangu, tuweze kushirikiana, tuweze kufanya haya mambo na tusaidiane ndugu zetu na wengine ambao wana matatizo, basi ili tuweze kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama akatuingize katika pepo yake kwa rehema zake. Na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah, na amani ya Allah kwenu nyote shuke kwenu.